Habari mtumishi.
Nzuri sana ndugu yangu.
Ya, nataka nikuulize swali.
Niulize swali ndugu yangu, unajua kuuliza kunasababisha mtu kujua. Kwa understanding.
Okay. Ni kwamba tunaona katika madhehebu ya leo tunaambiwa tutoe ili tubarikiwe, na tusipotoa hatuwezi kubarikiwa. Mara tutoe zaka au tutoe pesa fulani tupande mapando ambayo tutakuja kupata baadaye. Wewe kama mtumishi wa Mungu, hii unaielezaje?
Hey, ndugu yangu, watu wamekuwa matapeli sana kwa kuokopa kazi na shughuli. Wameona ili wawachune watu ni kuwaibia hela. Mimi naona nikataa kwa sababu hii. Biblia inasema toa zaka na sadaka katika Malaki. Umeona? Zabihu, zaka na zabihu. Mlete ghalani mwangu. Ghalani ni wapi? Kwa Mungu nazipeleka. Lakini hizo zaka nazo zina kazi yake, lakini watu wengi wamekuwa wezi. Wamekuwa marobari nyingi, unaona, ambao sasa wanaibia watu wakisema utatoa utabarikiwa. Ile ni njia ya kuweza kuwaibia watu, ila kama tunavyoona katika Biblia, kama tukipata nafasi tutaweza kuelezea, zaka na sadaka huwa inatumiwa na wajane na yatima na wasiojiweza na wakimbizi. Hiyo zaka ndio itakiwa iliwe na watu kama hao.
Kwa hiyo hawa wanakuwa ni wezi.
Ni wezi, wanawaimbia watu, wananunua magari, watoto wao wanaenda kusoma UK, watu wanaenda kusoma huko Canada, halafu wengine ndio hivyo wananunua manyumba mazuri, halafu hata maskini huyo yeye ambaye angesaidiwa na yeye analazimishwa atoe hela.